Hello, mambo vipi? Natumai mnaendelea salama. Jamani, mnajua kwamba video zangu ni kuwahamasisha jinsi ya kuweza kutunza nywele yako vizuri na kuweza kusaidia kila mmoja wenu akaweze kufikia malengo yake katika utunzaji wa nywele ya kiasili. Jamani, mojawapo ya mambo ambayo pia yanasababisha uharibifu wa nywele au nywele kudumaa au nywele kukatika au nywele kuharibika, au upate kwamba mtu hana hairline, upate kwamba mtu hana hairline, hairline yake haipo tena na inakuwa vigumu hiyo hairline kuweza kuota tena, unaona, au nywele inakatika kila mara. Ni kwamba mitindo tunayoisuka inakuwa ni mitindo miharibifu. Na mojawapo ya hiyo mitindo unaweza kuangalia neka picha zenye nimeweza kupatapata hapa mtandaoni, unakuta kwamba na pia ni baadhi ya mitindo ambayo nimeona watu wakiisuka. Na mitindo kama hii ni mitindo ambayo inaharibu nywele, mitindo ambayo inakazwa sana hadi unahisi uchungu. Unajua kwamba papo na hapo hautaona kwamba madhara yake, lakini utayashuhudia baadaye. Ndio maana unakuta kwamba hairline yako imenyofoka, haipo tena na inakuwa vigumu kuweza kuiotesha tena. Na unakuta kwamba ni mazoea, unasuka huu mtindo huu mwezi, unakuwa umekazwa, unahisi uchungu, umenyamaza, alafu baadaye tena utarudi tena hivyo hivyo, na unakuta kwamba ngozi ya kichwani inafanya nini? Inaharibiwa. Ikishaharibiwa sasa ndio unakuta kwamba hairline inakuwa vigumu sana tena kurudi, au nywele inafika mahali inadumaa. Kwa hivyo pia kama wewe ni mtu ambaye unapenda uikuze nywele yako, nywele yako ikaweze kuota, iwe na afya nzuri, ikaweze kuvutia, ikaweze kunawiri, hakikisha kwamba mitindo unayoisuka sio mitindo ambayo inaleta pressure kwenye ngozi ya kichwani. Sawa sawa. Na pia uhakikishe kwamba mitindo inakuwa miepesi na mirahisi. Kuna mitindo ambayo ni miepesi na mirahisi ambayo ukiisuka unaweza tu kupendeza. Kwa hivyo ukiwa na mazoea ya kusuka mitindo ambayo ni miharibifu, utakuta kwamba inakuwa changamoto na tatizo kuweza kuikuza na kuweza kuotesha nywele yako. Kwa hivyo mitindo miharibifu inafanyaje? Inaharibu nywele. Sawa sawa.